Nimetembelea ofisi ya mwenyekiti wetu wa chama, wakati napita nikaona soko, nikamwambia mzee, kabla tujaenda kwenye ratiba ya miradi, naomba wasalimia wa ndugu zangu. Kila wanapokuja wageni kwenye mkoa wetu, nyinyi mama zangu na kaka zangu na dada zangu, upendeleo wa kuuza na kuonyesha bidhaa zenu. Maeneo kama haya ni ngumu kumleta mgeni anayekuja kwenye ukumbi wa ACC na kumaliza kuondoka kwenda kwenye hoteli. Lakini tumesema kila tukipata idadi ya wageni kuanzia 500 wanafanya mkutano pale, tunawabeba na panga bidhaa zenu. Tunataka manufaa ya ugeni unaokuja kwenye mkoa wa Arusha kwa ajili ya mikutano na michezo, nyinyi mwe wanufaika namba moja. Na mmekuwa mashahidi, tulianza kwenye Mei Mosi, tukafunga barabara, tukawaiteni mkauza. Kwa hiyo kila inapotokea fursa ya ugeni mkubwa, na nyinyi mmeingiza nini? Kipato. Maasai Market yote. Jambo la pili, jiji hapa kuna eneo ambalo mkuu wa wilaya amelitenga. Lengo nataka tuwaweke sehemu ambayo kila mtu akija anawaona. Na itakuwa sehemu ambayo tutafanya biashara zote, na hata wale ndugu zangu kule kwa Mlombo kule wanakochoma nini? Nyama, watakochoma nyama katikati ya jiji la Arusha. Moja ni waombeni tu, nyinyi ndio mnapata nafasi ya kukutana na wageni. Waonyesheni ukarimu wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Alipokwenda kule kuwaomba waje Tanzania, yake ni ya wakarimu. Sasa wanaotakiwa kuonyesha kwamba kweli nchi yake ni ya wakarimu ni nyinyi. Akija kununua bidhaa, usishie kumuonyesha bidhaa na kumuuzia bidhaa ulionayo. Mwambie pia na uzuri na maeneo ya utalii tulionayo katika mkoa wetu wa Arusha. Muulize, umeenda Arusha Park? Muulize, umeshaona mlima wetu Meru? Muulize kwenu vipi na huku ukikompea hali ya hewa. Sisi tunaona kama tuna hali ya hewa nzuri. Ongea naye, ifike hatua akienda kokote kule anakukumbuka. Na iko siku kupitia maneno yako mazuri na ukarimu wako, akiwa na rafiki yake anakuja Tanzania Arusha, atamwambia nenda eneo linaitwa Market, Maasai Market, kamuulizie fulani. After shangaa anakuja mtu mgeni lakini anakutafuta. Sasa jamani, mimi na ndugu Ulaya, kumbe ni ukarimu wako umefanya naye akutangazie bidhaa yako. Asanteni sana mama zangu, kaka zangu, nawatakia kila la heri katika utendaji wenu wa kazi. Tutakutana wakati mwingine kwa ajili ya mipango mikubwa zaidi.
Mheshimiwa, naitwa George Tarimo, mwenyekiti Maasai Market. Tunakushukuru kwa kuweza kufika hapa Maasai Market. Tunaomba tufikishie salamu za shukrani kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwanza, kodi ambayo tunalipa kila mtu anaweza kuilipa. Toka ameingia tumepunguziwa kutoka 600,000 mpaka kufika kiasi ambacho kipo sasa hivi. Lakini la pili, wageni kweli wanakuja hapa. Swala la tatu, Daktari Samia ametoa mkopo hapa Maasai Market kwa wasanii wote Tanzania hii. Maasai Market ni mnufaika, zaidi ya milioni 200 watu wamekopeshwa. Lakini tuna maombi zaidi ya 30 na yamebaki NBC toka mwezi wa 12 hakuna ambacho kinaendelea. Sasa haya yanazua ugomvi miongoni mwetu kuona kundi lilotangulia kupata labda lina kitu special. Kwa hiyo tunaomba hili la mikopo ambayo watu 30 yamekwama NBC toka mwezi wa 12 mwaka jana, na huu ni msimu wa high season na hawa watu wajui nini kinaendelea, na wewe ni mzee wa kupiga spana, hebu tusaidie kupiga spana na huko NBC mikopo hiyo iweze kutoka. Lakini la mwisho mheshimiwa, ambalo sisi kama wana Maasai Market tunakuomba ni ulinzi katika barabara maeneo haya. Eneo hili mpaka kufika pale Clock Tower kwenye mto ule wa Temi pale hoteli ya Four Point, na eneo hili la hapa mtoni hapa Litomo. Maeneo haya wageni wamekuwa wanakwapuliwa sana na hawa vijana watatu mzuka wanaokaa kwenye pikipiki.
Ni wiki moja tu mtu amekwapuliwa hapo. Kwa hiyo tunaomba, awali chama kilitusaidia kupata doria, tukapata defender ambayo ilikuwepo maeneo haya yote ikizunguka, lakini kwa sasa hivi hii imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo hii inapeleka tafsiri mbaya kwa wageni kwamba eneo la Maasai Market sio eneo salama kwenda, ni rahisi kukwapuliwa, na sisi hatuwezi kuprovide ulinzi katika hii barabara. Kwa hiyo tunaomba zile jitihada ambazo zilifanyika awali ziweze kurudi. Lakini kingine ni wasiwa na Maasai Market tuweze kutoka baadaye tuweze kufika katika mkutano pale Kilombero ili tuweze kusema mambo mbalimbali ambayo yanatukuta huko ambako tulipo. Asante, naomba kuwasilisha.
Kiongozi oye! Hilo la ulinzi linaanza leo, na hilo la NBC majibu nayapata leo kwenye mkutano. Kuna kingine nini? Mungu awabariki.